Yes, mambo vipi? Karibu sana kwenye simulizi mpya. Mimi naitwa Mwamba wa MwambaFix. Simulizi inakwenda kwa jina la Mume wa Mume Wangu. Karibu. Naitwa Ngenya. Nimeolewa na nina mtoto mmoja. Anaitwa Junior. Nipo kwenye ndoa kwa miaka 10 sasa. Ndoa yetu ipo imara kabisa, imara mno. Tunaheshimiana na tunapendana. Hakuna mwenye hofu na mwenzie. Baba Junior yeye ni rubani, lakini anaendesha ruti za ndani. Hivyo mara nyingi hata akilala nje ya nyumbani ni mara moja moja sana, na huwa hazidi usiku mmoja. Mimi kama binadamu yoyote nina madhaifu na mapungufu yangu, lakini nilifanikiwa sana kuficha madhaifu yangu kwa mume wangu ili tu ndoa yetu iende kwa amani na upendo utawale ndani ya nyumba yetu. Nilikuwa na mwanaume nje ya ndoa ambaye mahusiano yetu yalikuwa ni ya siri sana, na tulikubaliana kwa kuwa mimi ni mke wa mtu, hivyo hatonitafuta, mimi ndiyo nitakuwa namtafuta, nitakapomhitaji nitamtafuta. Nikawa nafanya hivyo na uhusiano wetu wa siri ukafanikiwa kudumu kwa muda mrefu sana. Alikuwa akiitwa Mamba. Nilikuwa nikimjua kwa jina hilo tu. Mamba alikuwa ni mwanaume anayenipatia sana, hasa kwenye kuniridhisha kwenye tendo, na hii tu ndio ilikuwa sababu pekee iliyopelekea niwe naye. Baba Junior alikuwa ananipa huduma ya tendo, lakini kiukweli alikuwa hafikii kabisa level za Mamba. Sasa siku moja nimemtafuta Mamba, tumeenda chimbo, tumefanya yetu, tumemaliza, nimerudi nyumbani kwangu. Nikaendelea na ratiba za nyumbani kwangu mpaka Baba Junior akarudi. Alirudi majira ya saa 5 usiku, akala kisha akalala, akidai amechoka sana na mwili unamuuma, hayupo sawa. Basi na mimi nikapanda kitandani nikalala. Usiku majira ya saa 8 simu ya Baba Junior ikawa inaita. Ilikuwa ipo kwenye vibration. Ikavibrate mpaka ikakata. Nikajiuliza saa hizi nani huyu anamtafuta? Baada ya sekunde chache ile simu ikaanza kuita tena. Nikainuka, nikaichukua, kuiangalia ilikuwa ni jina limeseviwa Chief. Nikajiuliza nimuamshe aipokee au niache tu. Nikasema au ngoja niipokee. Wanaume hawa hawaeleweki, anaweza kuwa mwanamke kaseviwa Chief. Basi nikaipokea ile simu nikaweka sikioni. Kimya, mimi kimya, na aliyepiga pia kimya, haongei. Ukimya ukatawala kwa sekunde kadhaa. Kisha nikaamua kuongea. Nikasema halo, kimya, halo, kimya. Aliyepiga hakuongea. Nikaita kwa mara ya mwisho, halo, kimya. Nikakata simu. Nikajiambia kuna uwezekano mkubwa huyu aliyepiga ni mwanamke. Na baada ya kusikia sauti yangu akaamua asizungumze kitu. Basi nikajiambia ngoja niichukue ile namba, nitamtafuta. Nikaikopi ile namba kwenye simu yangu ili niisave. Ile kuikopi, naona ile namba ikatokea kwenye simu yangu. Ilikuwa ni namba ya Mamba. Nikashtuka sana. Nikajiuliza Mamba anafahamiana na mume wangu? Nikajiuliza anafahamiana naye vipi? Nikajiuliza mbona mume wangu kamsave Chief? Kila nilipojaribu kujiuliza, niliishia kujiuliza maswali yasiyo na majibu. Kiukweli Mamba tangu nianze naye mahusiano hakuwahi kumjua mume wangu, na mimi ndiyo sikutaka amjue. Niliona nitakuwa salama zaidi katika ndoa yangu kama mchepuko wangu hatomjua mume wangu. Nikajiuliza sana, nikachukua simu ya Baba Junior nikaangalia kama kuna mawasiliano yoyote ambayo wameshawahi kuyafanya Mamba na mume wangu. Nikaangalia message za kawaida na WhatsApp, kote sikukuta kitu, sikukuta message yoyote. Nikajiuliza hawa ni marafiki, wanafanya kazi pamoja au ni vipi? Nikajiambia kufanya kazi pamoja haiwezekani, sababu Mamba ni mfanyabiashara wa vipodozi. Ni ngumu kuwa na muingiliano wa kikazi kati ya rubani na muuza vipodozi, hakuna uhusiano. Nikajiambia au wana ujamaa. Basi nikajiuliza tu vitu vingi bila kupata majibu. Kiukweli sikulala.
Nikawa na tafakari, hawa wanaume wawili wanajuana vipi? Nikajiambia kuna haja kubwa ya kulifanyia uchunguzi jambo hili ili nijue wanafahamiana vipi, nisije nikaiweka ndoa yangu pabaya. Nikaanza kufikiria mume wangu akijua kama nina mahusiano na Mamba itakuwaje. Nikajiambia ukute Mamba ni rafiki yake, ataumia sana akijua kama rafiki yake anatembea na mkewe. Nikajiambia hata Mamba akijua kama mimi ni mke wa mtu ambaye anajuana naye itamuumiza sana. Nikajiambia itabidi kimya kimya nifanye uchunguzi bila Mamba wala mume wangu kujua kama nimejua wanafahamiana. Basi nikapitiwa na kausingizi kidogo alfajiri, nikalala. Palivyokucha mume wangu akaamka na ratiba za kazini. Kama kawaida, mimi nikawa nipo nyumbani. Mimi ninafanya biashara ya duka la vipodozi ambalo lipo nyumbani kwangu, na ndiyo ilikuwa chanzo cha kumjua Mamba, sababu nilikuwa nikinunua vipodozi kwenye duka lake la jumla. Tukatokea kuchangamkiana tu, tukabadilishana namba. Nakumbuka Mamba alinitongoza kwa muda mrefu sana, nikawa namkatalia sababu ya kulinda ndoa yangu. Nakumbuka siku moja Baba Junior alinikera sana, tukagombana sana. Nikamwambia narudi kwetu, akanijibu kwa dharau, akaniuliza unasubiri nini? Nilikasirika sana, nikatoka nikaingia kwenye gari yangu nikaondoka kuelekea nyumbani kwetu. Mlinzi alinifungulia geti, nikatoa gari. Nakumbuka ile nimetoa tu gari kuondoka, ikaingia simu ya Mamba, nikaipokea. Nakumbuka hakuna siku Mamba aliongea maneno matamu ambayo yalinifanya nimuone Baba Junior ni mpumbavu sana, ananichukulia poa wakati kuna wenzie wanalilia kuonana na mimi tu. Basi nilijikuta tu namuuliza Mamba, upo wapi? Naweza kukuona? Akaniuliza, kwani wewe upo wapi? Nikamtajia nilipo. Tukakubaliana tukutane sehemu iliyotulia sana, sababu mimi ni mke wa mtu, sikutaka kuonekana na watu nikiwa naye. Akanielekeza sehemu, tukaenda, tukakutana, tukawa tupo sisi wawili tu. Tukanywa sana, nikalewa. Nilipolewa nikaona kwa Mamba ndio pa kutolea stress alizonipa Baba Junior. Basi lile ndilo lilikuwa kosa. Mamba alinipeleka katika ulimwengu mpya kabisa wa mapenzi ambao sikuwahi kuufika tangu nizaliwe. Na toka siku ile nikawa mtumwa wa penzi la Mamba. Tulikubaliana usiri unahitajika sana katika mahusiano yetu, sababu mimi ni mke wa mtu. Mamba alinihakikishia kuwa yeye ni mwanaume kamili na si mvulana, na ndiyo maana akaniambia yeye hatonitafuta kwa kuwa mimi ni mke wa mtu. Kwa hiyo niwe naangalia, nikiona nina nafasi ya kukutana naye ndiyo nimtafute. Na aliniahidi mara nne nne kuwa hatonipigia simu hata siku moja. Na kweli kwa kipindi chote nilichokuwa na mahusiano ya siri na Mamba hakuwahi kunipigia simu wala kunitumia message, ila mimi ilikuwa nikijisikia kupata huduma yake ndiyo nilikuwa nikimtafuta. Ananipa ninachokitaka, maisha yanaendelea. Mambo yalikuwa hivyo. Basi bado swali la kuwa Mamba na mume wangu wanafahamiana vipi likawa linaniumiza kichwa changu. Nikajiuliza sasa nitawezaje kujua jinsi wanavyofahamiana? Nikajiuliza sana bila kupata majibu. Jioni ikafika, mume wangu akarudi kutoka kazini. Nikampokea, nikamhudumia mpaka usiku ukaingia. Tukaingia chumbani kulala. Nikawa nimejipanga kumvizia alale ili nikague tena simu yake, nione kama kuna taarifa yoyote ninayoweza kuipata kuhusu yeye kujuana na Mamba. Basi kweli nikahangaika hangaika kitandani mpaka saa 7 usiku. Baba Junior alikuwa anakoroma. Nikachukua simu yake, nikafungua, nikaangalia namba alizowasiliana nazo siku nzima. Sikukuta namba ya Chief. Nikaingia kwenye message za kawaida na WhatsApp, lakini sikubahatika kukuta message yoyote.
Nikaangalia zile missed calls za Chief za jana usiku pamoja na ile received call niliyopokea, sikuziona. Nikajiambia kwa maana hiyo mume wangu amezifuta. Nikajiuliza kama amezifuta ina maana hakuhisi kama mimi ndiyo nilipokea simu. Nikajiambia kama amehisi, mbona hajaniuliza kitu? Nikajiambia au anajua kuhusu mimi na Mamba, au amehisi, kwa hiyo ndiyo yupo kwenye kulifuatilia hili jambo. Nikajiambia lakini kwa jinsi tunavyoendesha mahusiano yetu kwa usiri, sio rahisi mume wangu kuhisi kitu. Nikajiambia ngoja nipekue pekue message za watu wengine tu, labda naweza kupata taarifa yoyote. Basi nikakagua sana message kwenye simu ya mume wangu, sikufanikiwa kupata chochote. Nikarudisha simu ya mume wangu, nikajilaza. Usingizi ukawa hauji. Nikajiuliza au nimuulize tu mume wangu, kuna mtu anaitwa Chief, ana maduka ya jumla ya vipodozi, unamjua? Nikajiambia lakini nikimuuliza naweza nikajikuta najichongea, ndio akahisi kitu. Nikajiambia acha ninyamaze tu, niendelee kufuatilia kimya kimya. Nikajiambia au nimuulize Mamba kama anamjua Kingo, ambalo ndilo jina maarufu la Baba Junior. Nikajiambia bado naweza kuwa ndio najichongea. Nikafikiria sana ni jinsi gani naweza kufanikiwa kujua wanajuana vipi hawa wanaume bila kuwauliza. Nikajiuliza sana, mwisho nikajiambia inabidi nitafute muda nimtafute Mamba, nikutane naye, halafu bila yeye kujua niandike namba ya Baba Junior kwenye simu yake nione alivyomsave, lakini ikiwezekana niangalie pia kuona kama kuna message au mawasiliano yoyote ambayo wameshayafanya. Nikajiambia hii inaweza ikanipa jibu. Basi nikalala. Asubuhi pakakucha, Baba Junior akaamka, nikamwandalia vitu vyake, akajiandaa akaelekea kazini. Alipoondoka nikampigia Mamba, nikamwambia nina hamu sana na wewe. Mume wangu kaanzisha vita ambavyo ameshindwa kuvimaliza, imebidi nikutafute wewe mwenye shughuli zake. Kauli hii ndiyo mara nyingi napenda kumweleza Mamba ninapokuwa na hamu naye. Basi kama kawaida yake akaniambia tukutane tunapokutanaga. Basi nikajiandaa nikaelekea kwenye moja ya godown zake ambapo alikuwa na ofisi huko. Ndiyo mara zote tulikuwa tunakutana na kumaliza shughuli zetu. Tulikuwa tukiitumia ofisi yake ya godown kama chimbo letu la kufanya mambo yetu. Basi nikaenda godown kama kawaida, nikapewa kinachonifanya ni msaliti mume wangu mpaka nikaridhika. Mamba akapiga hatua kuingia chooni kuoga, choo ambacho kipo mule mule ndani ya ofisi yake. Alipoingia nikachukua simu yake kubwa, nikataka kufungua, nikakuta ina password, nikashindwa. Nikachukua simu yake ndogo kiswaswadu, chenyewe hakikuwa na password. Nikaandika namba ya Baba Junior kisha nikaipiga. Kuipiga ikatokea jina limeseviwa Chief. Nikaikata, nikashtuka, nikajiuliza Chief, mbona kila mmoja kamsave mwenzie Chief? Sasa nani kati yao ndiyo mwenye jina la Chief? Na hii Chief ina maana gani? Haraka nikaangalia kwenye upande wa message ili kuona kama kuna message yoyote inayoweza kunipa mwanga. Kuangalia kulikuwa na message moja tu ambayo ilikuwa imetumwa na mume wangu kuja kwa Mamba. Ilikuwa ni message inayosomeka okay. Hapakuwa na message nyingine wala kitu kingine chochote ambacho kingeweza kujibu swali kubwa ninalojiuliza kuwa Mamba na mume wangu wanafahamiana vipi. Basi nikafuta haraka haraka ile namba ya mume wangu niliyoipiga kwenye simu ya Mamba. Kisha nikakaa tu, nikawa namsubiri Mamba atoke kuoga ili na mimi niingie. Wakati namsubiri nikajiuliza, au nimuulize Mamba nijifanye namuomba simu ili nimpigie mtu, halafu akinipa nipige namba ya mume wangu, halafu nijifanye nashtuka kuwa mbona ameisave namba ya mume wangu Chief, kisha nimuulize anamjua vipi.
Lakini nikajiambia hapana, huenda ni watu tu wanafahamiana. Kuuliza uliza kwangu au kutafuta tafuta ndio kunaweza kuamsha mambo mengine. Mume wangu akajua kama namsaliti. Basi nikajiambia hakuna haja ya kujisumbua kutafuta wanajuana vipi. Inaweza ikafanya mahusiano yetu ya siri yakafahamika na mume wangu. Nikajiambia sio haramu hawa wanaume wawili kujuana kwa mambo yao. Kisichotakiwa ni mume wangu kujua kama Mamba ambaye anafahamiana naye anatembea na mkewe, au Mamba kujua kuwa Kingo ambaye anafahamiana naye ndio mume wangu. Hayo mengine watajuana wenyewe. Basi nikawa nimeiridhisha nafsi yangu kuwa sitakiwi kujisumbua tena kufuatilia. Basi baada ya sekunde kadhaa Mamba akatoka bafuni. Mimi nikaingia, nikaoga, nilipomaliza nikatoka, nikavaa nguo zangu, nikaagana na Mamba, nikaondoka, nikarudi nyumbani kwangu. Niliporudi nikaendelea na ratiba zangu za pale nyumbani. Basi kwa kuwa nilisharidhisha nafsi yangu kuacha kufuatilia lile jambo, nikaendelea na maisha yangu. Maisha yakaendelea kama kawaida. Ikapita kama miezi miwili hivi, nikawa nimeshasahau hata kama mume wangu na Mamba wanafahamiana. Siku moja usiku, ilikuwa ni birthday ya Junior. Iliangukia weekend. Alikuwa akitimiza miaka 10. Baba Junior akatutoa tukaenda kula chakula cha jioni. Tulikuwa mimi, yeye na Junior. Tukala, tukanywa. Lakini yeye akanywa sana, akanywa mno, akawa amelewa kiasi fulani. Wakati tumekaa pale mgahawani, akawa anatoka sana pembeni, anakwenda anazungumza na simu, anarudi. Akafanya hivyo kama mara tatu hivi, mpaka nikaanza kupata hofu. Nikamuuliza upo sawa? Akaniambia nipo sawa, kuna mtu ananisumbua. Nikamuuliza anakusumbua nini? Akaniambia ofisini, si unajua mambo yetu ya zamu. Nikamwambia okay. Basi tukamalizia malizia tukarudi nyumbani. Tulipofika nyumbani tukaingia kulala. Usiku nikiwa usingizini, kwa mbali nikasikia kama simu ina vibrate. Nikasikiliza kwa makini, kweli ilikuwa ni vibration ya simu. Nikataka kuinuka kuiangalia. Kabla sijainuka, Baba Junior akainuka, akainua simu yake kuiangalia kama anaiangalia nani anapiga. Baada ya kuangalia simu yake, akageuka kuniangalia mimi. Haraka nikafumba macho kama nimelala. Baba Junior akainuka, akapiga hatua, akafungua mlango wa chumba, akatoka nje ya chumba chetu. Alipotoka nikajiuliza kwa nini amekwenda nje, amekwenda kupokea simu. Nikataka kuinuka ili nikajue katoka kwa ajili ya kwenda kuongea na simu au katoka kaenda wapi. Kabla sijainuka, mlango ukafunguliwa. Baba Junior akarudi, akaweka simu yake pembeni ya kitanda, akapanda kitandani, akalala. Nikawa nina hamu ya kutaka kujua Baba Junior amepigiwa simu na nani usiku ule na kwa nini alitoka kwenda kupokea nje. Nikajiambia ngoja nimvizie mpaka apitiwe na usingizi ili nichukue simu yake niiangalie. Basi kweli nikakakaa mpaka nikaanza kumsikia Baba Junior anakoroma. Kukoroma kukawa kunaongezeka zaidi. Nikajiambia hapa usingizi umeshamkolea. Nikachukua simu ya mume wangu nikaiangalia. Kuiangalia nikakuta simu iliyopokelewa na mume wangu ilikuwa ni simu kutoka kwa chief. Nikashtuka, nikajiuliza saa 8 hii Mamba na Baba Junior wanazungumza nini na kwa nini Baba Junior ametoka kwenda kuipokea nje. Nikaingia kwenye message za kawaida na WhatsApp kupekua, lakini sikukuta chochote katika message. Kwa simu ile ya Mamba kwa Baba Junior usiku ule wa saa 8 tena iliyoenda kupokelewa nje, ikafufua upya shauku yangu ya kutaka kujua Mamba na Baba Junior wanafahamiana vipi. Nikajiuliza kwa vyovyote kufahamiana kwao kutakuwa ni kwa siri, lazima watakuwa wananificha. Kwa nini Baba Junior aende kupokea simu nje ya chumba? Wana mazungumzo gani ambayo hakutaka nisikie? Nikajiambia au amejua kuhusu mimi na Mamba. Nikajiambia lakini aliyepiga ni Mamba, Nikajiambia lakini hata hivyo hakuna urafiki kati ya mtu na mtu anayemchukulia mke. Nikajiambia labda kutakuwa na jambo lingine, sio kuhusu swala la mahusiano yangu mimi na Mamba. Basi nikalala. Asubuhi ikafika paka kucha, mume wangu akajiandaa, akamaliza, akaelekea kazini. Mimi nikaamka nikaenda dukani, nikaendelea na shughuli zangu za dukani. Nilipomaliza nikarudi nyumbani, nikaendelea na shughuli zangu za nyumbani. Dukani nikamwacha msichana wangu anayeniuzia duka. Nikaendelea na shughuli zangu mpaka jioni. Mume wangu akarudi kutoka kazini. Aliporudi alikuwa na furaha sana siku ile. Akanipa pesa, alinipa kama milioni 3 hivi, jambo ambalo ni nadra sana. Huwa ni mpaka awe na furaha sana ndio mume wangu anaweza kunipa pesa bila kumuomba, tena kiasi cha pesa kama hicho. Basi nikapokea, nikamshukuru sana mume wangu. Akaniambia kesho nitakuwa na ruti 2 kwa 1. Kwa hiyo nadhani nitalala mkoani, nitarudi hapa kesho kutwa jioni. Ukiniandalia vitu vyangu asubuhi, niandalie na vitu vya kusafiria. Nikamwambia sawa. Basi tukafurahi kwa kuwa na mimi nilikuwa nimepata pesa. Usiku ulikuwa mzuri. Nikampa mume wangu haki yake, tukapiga show. Tulipomaliza tukalala. Asubuhi mume wangu akawa yupo chooni anajiandaa ili aondoke. Mimi nikawa naendelea kukunja kunja nguo zake. Ghafla simu yake ikaita. Kuiangalia ilikuwa ikipigwa na dereva wao wa ofisini, anaitwa Dereva Chidi. Nikajua atakuwa amemfuata mume wangu, sababu siku ambazo harudi nyumbani huwa hatumii gari yake, hufuatwa na Chidi na hiyo gari ya ofisi. Nikamwambia mume wangu kwa sauti, dereva anapiga, itakuwa ameshafika nje. Mume wangu akaniambia okay sawa. Ile simu ikaita mpaka ikakata. Baada ya sekunde chache ikaingia message. Ile message ilikuwa imetoka kwa dereva. Ilikuwa ni message ikisomeka, kama bado haujawa tayari nikampitie kwanza chief, au hausafiri naye leo. Nilipoisoma ile message nikajiuliza mume wangu huwa anasafiri na Mamba. Nikajiambia au Mamba ni rubani, lakini hajaniambia. Message ile ya dereva Chidi ikanitengenezea maswali na ikazidi kuongeza shauku yangu ya kutaka kujua Mamba na mume wangu wanafahamiana vipi. Basi nikachukua namba ya yule dereva nikaisave kwenye simu yangu. Baada ya muda mume wangu akatoka chooni. Alipokuja akainua simu yake, akaangalia kwa sekunde kadhaa, kisha akawa ana type kama anajibu message. Wakati ana type simu ikaita, akapokea, akaweka sikioni. Nikamsikia akisema, hapana, usiende, chief hasafiri, nilishamalizana naye jana, nisubiri natoka sasa hivi. Kisha akakata simu. Mume wangu akajiandaa haraka haraka. Alipomaliza akanikumbatia kuniaga, akatoka akaondoka. Mimi nikabaki, lakini swali kubwa likawa bado ni lile lile kichwani mwangu, Mamba anajuana vipi na mume wangu? Basi nikasubiri kama baada ya masaa mawili, kisha nikampigia simu yule dereva Chidi, nikajitambulisha kama mke wa Kingo. Kisha nikamuomba, nikamwambia naomba tukutane nyumbani kwangu, nina mazungumzo na wewe. Kwa mshtuko akaniuliza mazungumzo? Nikamwambia ndiyo, kuna jambo nataka nizungumze na wewe. Akaniambia sawa, atapita mchana. Basi kweli mchana yule dereva akapita, akapiga simu akanijulisha kuwa yupo nje kwangu. Nikamwambia apige honi, mlinzi atamfungulia. Kisha mimi nikatoka, nilikuwa chumbani, nikatoka nikaenda nje. Kufika yule dereva akawa ameshaingiza gari ndani ya geti, amepaki. Nikamkaribisha aingie sebuleni, akaingia. Nikamwambia nimekuita hapa, kuna jambo nataka unisaidie. Akaniuliza jambo gani? Nikafikiria ni muanze vipi, lakini nikajiambia kabla sijamuuliza chochote, acha nikague simu yake, naweza kupata kitu. Nikamwambia naomba simu yako. Akashtuka, akaniuliza simu yangu? Nikamwambia ndiyo. Akaniuliza shemeji, jambo lenyewe ndilo hilo? Nikamwambia ndiyo.
Akasitasita kwa shingo upande, akanipa simu yake. Nikaichukua simu yake, cha kwanza nikaandika namba ya Mamba kwenye simu yake. Kuandika ile namba, nikashtuka kuona ilikuwa imeseviwa Kiboko ya Kingo.